Yeah, another day, another topic. Leo tutazame moja ya mimea ambayo alipendekeza Dr. Sebi katika kuondosha mucus na sumu mwilini. Sababu unajua mucus huwa ndo inapelekea watu kupata maradhi. Yaani hii mucus mtu anavyokuwa napo ndipo anaweza kuwa na sukari, anavyokuwa na pressure, anavyokuwa na matatizo mengi katika mwili wake. So dokta huyu alipendekeza mimea kadha wa kadha ambayo nitakutajia, ila before sijitaja, follow for more na Mungu atakubariki sana. Mmea wa kwanza unaita chapal au chapalal. Hujulikana kama mti wenye nguvu ya kuondoa sumu na kusafisha damu na kusaidia mapafu kuondoa kamasi. Mmea wa pili wanaoita elderberry. Huboresha kinga ya mwili na husaidia njia ya upumuaji kusafisha kamasi. Mmea wa tatu wanauita burdock root, husaidia kusafisha damu, ini na figo, pia hupunguza sumu na kamasi. Mmea wa nne wanaoita sapalal, maarufu kwa kusafisha damu na kuondoa sumu mwilini. Tano, kuna mmea wanaoita sea moss au Irish moss. Hii hujulikana sana kusaidia mfumo wa upumuaji, kuboresha kinga, kuondosha kamasi tumboni na kwa wenye kifua. Mmea wa sita wanaoita eucalyptus, kwa kuvuta mvuke wake au kutengeneza chai hupunguza mapafu, hutuliza mapafu na kuondosha kamasi. Sasa misingi ya tiba yake ilikuwa ni nini? Kula vyakula vya mimea tu, alkaline diet. Epuka vyakula vya wanga vilivyosindikwa, nyama, maziwa, sukari na mafuta mazito. Tumia maji mengi hasa yanayopatikana kiasili. Kula matunda yenye juisi nyingi kama ndizi za asili, maembe, tikiti maji na zabibu, kwa sababu huondoa sumu na kamasi. Kwa hiyo wazee, tupende kuondoa sumu sana, na hiyo kamasi huwa ndo inasababisha maradhi kuongezeka katika miili yetu. So kama wapendezwa na tips hii, follow for more na Mungu akubariki sana. Asante.